Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kikosi chako unakionaje mpaka sasa na matokeo yao umeyapokeaje?
Kwenye matokeo nashukuru kwa sababu unaposhinda inakutengenezea njia ya kuona kwamba kuna kitu kinakuja cha mafanikio. Lakini cha pili niseme timu yetu nilichagua wachezaji 55, nimefanya nao mazoezi na kupruni baadhi yao. Sasa hivi nimebaki na wachezaji 25 wa nyumbani na wachezaji watano professional ambao hawajafika. Kwa hiyo naamini kabisa ujio wa wachezaji professional nikijumlisha na wa kwangu na hasa baada ya kuprune 10 waliobakia nitapata kikosi bora. Mechi hii naishukuru sana ofisi yangu TFF kunipatia mechi hizi mbili, ya leo na ya Jumatano. Naamini kwa makosa ambayo nimeyaona na mema ambayo tumeyafanya leo, Jumatano tutarekebisha makosa mengi na tutafanya vizuri zaidi kabla ya kwenda kwenye mashindano ya CECAFA ambayo yanatarajia kuanza tarehe 22.
Kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa jinsi ambavyo unavyowatazama mwalimu, je, unaona kwamba wachezaji wako tayari kwa ajili ya mashindano ambayo yatakwenda kufanyika kule Arusha?
Niseme wachezaji individual wako vizuri, lakini kiteamwork bado hawajawa vizuri kwa sababu tumewaassemble kama nilivyokuambia kwa ajili ya kupruni wachezaji na kuangalia yupi anaweza kucheza na nani, uwezo wao uko vipi. Hilo nishaliona. Kwa hiyo hii mechi ni kipimo tosha cha kuweza kuona je, niliwachagua watafanya kile ninachokihitaji. Walioyafanya wameyafanya, waliokosea wamekosea. Lakini bado kuna kina Kevin, wapo kina Damas, naamini wakija wakijumuika na hawa katika mechi inayokuja tutapata sura ya timu yangu ya under 20 ambayo tutaenda kwenye mashindano kule Arusha nikiwa na timu bora kabisa.
Coach, kulikuwa kuna ratiba ya kwenda Zanzibar kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki na kuangalia wachezaji waliopo kule ambao endapo ungevutiwa nao ungechukua baadhi. Ratiba hiyo ikoje mpaka sasa kabla ya kwenda Arusha?
Niseme ina ugumu kidogo. Ugumu wake unakuja leo tumecheza mechi, leo ni Jumapili, kesho Jumatatu asubuhi tutafanya recovery, jioni nafikiri tutapumzika. Tutatrain Jumanne asubuhi labda kidogo na jioni kidogo, hardly 30 minutes katika kila session. Baada ya hapo kesho kutwa tunakuja kucheza tena. Kwa hiyo sasa hivi kwenda Zanzibar muda sio rafiki, lakini nafikiri nitapeleka mapendekezo yangu watu wa Zanzibar waniangalizie wachezaji ambao wanaweza wasiozidi wawili, kwa sababu huku tuna Fini na mwingine yule ambaye ametoka Mbeya City lakini ametokea Zanzibar. Kwa hiyo nikishakuwa na wachezaji wanne bado nitakuwa tayari na timu ya sura ya Muungano, nitafanya ninalokusudia.
Mwalimu, eneo lako la ushambuliaji inaonekana kwamba lina wachezaji ambao wana vipaji sana, lakini wamekuwa wakikosa nafasi za wazi, hasa wakitaka kufunga kwa madoido, kwa hivi. Labda mwalimu, hilo wewe unalizungumziaje?
Nimelikemea, nafikiri umeona. Mimi sitaki mambo ya stylish kwenye scoring, nahitaji tufunge. Walivyoanza walianza kwa vizuri, second half, yani kabla kwenda second half unafikiri walipunguza tempo kwa kuona kwamba wamewamudu, na hilo ndio tatizo letu wachezaji wa Kitanzania. Tukiona kwamba tushapata goli, ile nguvu tena ya kuongeza ushambulizi inapungua, lakini kwa sababu ni vijana naamini watanielewa, nitalikemea hilo na nimelikemea, lakini naamini litabadilika na Jumatano mtaona kitu tofauti.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.